Kwanza ikaandika production order, ikaenda kwa prosecutor ndio arudishe.
Kwanza kaa chini, unasimama nani? Wewe ni ofisa. Kaa chini, kaa chini hapa. Kaa chini hapa.
Kaa chini.
Kaa chini. Wewe unaongea aje? Wewe ni ofisa.
Haya, angalia hivi.
Angalisha miguu hivi.
Ongea chini. Na hii kitu
Angalisha miguu hivi. Angalisha miguu hivi. Angalisha miguu hivi.
iende huko. Wewe utembee ama ukae chini utakaa hapana jua.
Angalisha miguu hivi.
Hapana jua.
Angalisha miguu hivi. Angalisha miguu hivi ama niivunje.
Hii mtu wakati imetoka hospitali, wewe hapana Mailu. Wakati hii mtu imetoka hospitali, imekuja ikaletewa nguo hivi inakaa bibi harusi, ndio?
Mtu hata unajua afande ndio aliandika production order. Alikuwa amerequest, alikuwa amenipigia simu.
Ah.
Si ulipata alikupigia simu mingi sana akiwa nani?
Si ndio, si ndio?
Nani akakukanyaga?
Eh, wewe kaa chini hapa. Na weka hii miguu, weka hii miguu mzuri.
Alikupigia bibi.
Weka hii miguu ama ni weka.
Uulize.
Wewe, takonga hii, takonga hii kitu.
Uulize swali.
Tatoa hii chuma, tatoa hii chuma.
Swali yangu iko hapa.
Nitatoa hii chuma.
Swali yangu iko hapa. Alikuwa anakupigia.
Si ndio?
Naona uko na hasira.
Hiyo information uko nayo yote.
Kiasi Ndio hiyo
Lakini
Hiyo
ni
I try to tell you, mimi najaribu kuambia mnanipeleka mbio, mnanisukuma.
niko na hasira na hii watu tunafaa tumalize, nakwambia nitamalisha hapa, nitawamalisha mpaka watoto wao watalia.
Sasa tutasaidiana aje?
Hapana na kuomba. Shuka chini huyu madam.
Na mimi mwenyewe
Wewe ukitaka vizuri wewe peana tu information ni vizuri, mambo itakuwa mzuri.
Tukiona kama ile kitu tunajua ndio atatuambia. Tukipata hakuna kitu ya maana anatuambia
juu bado kuna watu wako hapo nje.
Inaonekana kuna information bado umeficha, si ndio?
Lakini si unajua kulingana na kazi yetu, kitu ya kwanza
Wako.
Kuna information umeficha hutaki kupeana.
tumpembeleze polepole, tumuongeleshe.
Sasa nimeficha, ndasema.
Ya pili ni vita na kuvunja vunja hii miguu yote, hakuna chengine.
Nitasema.
Na mbona hutaki kusema hizo information?
Yeah.
Mimi wenyewe ndio mnanipeleka mbio.
Kwani una
Mimi sina shida na kusema.
Madam Jackie, kwe. Afandeno kwa anakwambiaje mkora? Jambasi, muuaji, mandaras.
Nakwambia aje afande.
Huyu anasema kuna information ako nayo, lakini ni kama huyu mtu kuna kitu anaficha ficha.
Wewe nakuuliza
Ni gani watu
Mimi hakuna kitu
Kuna kitu unajaribu
madam, sikia,
naficha.
kuficha.
sikia, sikia, sikia.
Hakuna kitu ndaficha.
Wewe si ulikuwa pande? Ulikuwa pande, si unajua kila kitu? Na si unajua sisi ile kazi tunafanya? Na unajua kusema kweli hatuwezi kuashiria bila ushahidi, si ndio?
Ni sawa.
Mpaka tujue kila kitu. Na unajua hakuna kitu tatupisha tusijue, si ndio? Si unajua tumetoka mbali. Hakuna ile utuambia. Na ile tumejua, na ile unatupisha tunajua.
Lakini pia sawa, ndio maana nasema si mimi nimenyenyekea niwaambie kila kitu.
Sasa nakuuliza.
Na ndio maana nimesema nikishasema kila kitu si tutamalizia hii mambo yangu isiende kotini. Niende nifungwe.
Sasa unataka unaonaje afande Mailu?
Nilikuwa naonelea
Sasa shida ya huyu madam usipokele siku atoke.
Ngoja, hapana ongea sana. Wewe hapana ongea sana.
Mpokele siku atoke atapeana information na hiyo information ni kama hataki kupeana.
ninataka kuwapea lakini nyinyi
We, kitu ya kwanza unajua anajua si ni hapana, si ndio? Na anajua ile kazi tunafanya, si ndio?
Alafu kitu kingine
Eh?
sikatai,
Si ndio?
Tunasema
sijakataa.
Si unajua?
ukipelekwa polepole utapeana information. Hiyo
Unaona?
Nitawapea information na
information
Lakini yeah.
pia mnisaidie mimi nisiende ndani.
Yeah.
shida yake ni anapeana information na masharti.
Sina masharti.
na masharti.
Unapewa nani masharti?
Tunataka kusaidiana, sina masharti Mailu.
Eh? Ah. Ah.
Tunataka kusaidiana.
Unatakaje?
Ama unaona kama wale sisi ni wale collect marafiki tulikuwa tunafanya naye kazi.
Matax collectors, si ndio?
Eh.
No, sio hivyo.
Eh.
Mimi nataka tu nikishawapea hizo information yote na hiyo kitu nataka niwaambie.
Eh. Eh.
Kuna kitu nataka niwaambie hamjui.
Eh. Eh.
So mimi nataka tu niwaambie hivi.
Hata si ile tunajua hujui, sawa?
Ni sawa.
Eh, hiyo yote tumeshika nyuma, sio ulituambia.
Afande Muredi, hebu kidogo tumsikize.
Eh.
Ndio mimi pia nataka si
Lakini ajaribu kutupea maswali, wewe ni nani hapa atuambia?
Masharti ya kutupea masharti
masharti
Atuambie vile utafanya kazi.
Hakuna masharti.
Wewe ni nani unatuambia vile
hakuna masharti unapeana.
Hakuna masharti.
utafanya kazi? Wewe ni nani?
nakuanga na shida ya skin, so msinijaribu.
Usikini kitu gani?
Sawa.
Hapa hatuko
Haya, okay. Hebu afande tumsikize kidogo.
So mimi nilikuwa nataka kuambia, nikishawaambia hivi si ati nawafunga macho ama nini.
kwa mbiku sawa.
Mnifunge ile kifungo ya nje. Hata afisa Mailu.
Nani anafunga nani jaji hapa? Hatuko kotini.
Kusaidia
Haya sawa.
Hatuko kotini hapa. Nakuuliza hivi na usinipeleke, unajua?
Wewe kama wewe uko na shida, uko sawa?
Wacha nikwambie, acha. Eh, afande na ngoja nikwambie hii mtu.
Si mimi ndio mtakaba.
Unasikia vile anaongea?
Ulienda jela
Wewe ngoja nyamaza.
Si mimi ndio mtanikaba. Mimi ndio mtanikaba.
Afande Mailu, huyu mtu anatuchoma psychology. Unaona? Unafikiri si hatujui ile kitu tunafanya?
ama wakati ulienda jela kichwa iliruka?
Unaanza kutuchunguza hivi kutuambia tunatuambia. Nakuuliza Ndindi unajuana kuna kitu yote unajua ya Ndindi utuambie. Na wewe tudanganye ukidanganya na naye kitu tunajua.
Kunaye. Kunaye, ndio maana niko hapa.
Gani unajua?
Haya, bibi ako na bodyguard.
Yeah. Bodyguard gani?
Alikuwa na bodyguard ama ako na bodyguard?
Ako na bodyguard
Ana
Sikiza madam, ongea, peana information, ongea.
bado. Wachana na hao wengine wamekufa.
Hii
Kuna bodyguard
Nini
bodyguard alikuwa nani
sasa.
unajaribu kuprocess kwa akili?
gani? Ni gani bodyguard?
Si mimi si tuna process.
Mbona nini?
Alichukua we bodyguard alichukua rais ama ni gani alichukua?
Kuna kitu una process kwa akili. Mbona unaongea hivyo ni kama una tatizo unafikiria?
Sasa kuna bodyguard ako very trained, ako ni ametrainiwa sana na ni mercenary.
Eh, alikuwa wapi? Alikuwa Jerusalem ama Israel?
Alikuwa Russia ama ni Israel?
Ama
Tunauliza. Najibu haraka.
Ako Russia.
Alikuwa Russia.
Ako Russia. Miaka ngapi? 100.
Sio 100.
Wewe ongea, nakwambia ongea. Mimi hapana kuendeleza wewe. Nini unasema kitu gani?
Huyo bodyguard wake ako huko Russia.
Alikuwa
Ako Russia ama alikuwa Russia?
Yeah, alikuwa Russia.
Alikuwa Russia. Muda gani?
Alikuwa trained Russia.
Alikuwa trained Russia na bado ako.
Eh. Na muda gani na akaenda kwingine wapi?
Na anaishi wapi?
Sasa hapo mahali anaishi ndio sijui, but ako.
Jina yake ni nani?
Ako peke
Anaitwa Pius.
Anaitwa Pius.
Ako peke yake?
Anaitwa Pius.
Anaitwa Pius.
Ndiye analinda, alikuwa analinda na Gaddafi.
Alikuwa analinda Diddy.
Yeah, yeye ndiye alikuwa analinda Diddy.
Ndindi, sorry. Ndindi. Nakuuliza ati alikuwa training wapi?
Huko Russia.
So ni private bodyguard ama ni askari?
Russia na nchi nyingine gani? Ama alikuwa kikosi? Ama alikuwa kikosi?
Alikuwa ni bodyguard.
Eh.
Okay, what do you mean?
Alikuwa kwa kikosi na ni bado ni bodyguard.
Alikuwa kikosi yetu.
Na akaresign.
Eh,
Alikuwa kikosi yetu kitambo.
afisa
Wewe ngoja, ongea wewe, ongea.
Information huku peana na wewe, ngoja sikiza.
Ongea wewe. Nitakuja mguu.
Mbona hiyo information huku peana
Nitakuja mguu. Hebu challenge
Acha ujinga.
Na sasa mbona nikiwaambia information mnaniara?
Mbona hizo wewe nani? Weka mikono chini wewe.
Okay, sawa.
Nitakuwa meno yote.
Sawa, sawa, sawa.
kusema hiyo? Mbona hiyo kusema kitambo?
Nitakuwa meno yote. Nakuuliza hivi, ngoja. Ngoja kuuliza.
Huyu mtu kuna vitu mingi anajua huyu.
Ngoja, hebu sikia pande Mailo. Wewe nakuuliza hivi. Ati unasema alikuwa training wapi?
Russia.
Na nchi nyingine gani?
Israel.
Israel na nyingine gani?
Ni hiyo tu ndo nazijua.
Niyo. Ndiye analinda Gaddafi.
Miaka ngapi?
Amekuwa for
Alikuwa analinda Diddy.
Ndindi.
Diddy.
Ndiye analinda Ndindi. Sinataka, unajua nataka nisikie kama atarudia the same same statement.
alikuwa analinda Diddy, ni bodyguard wa Diddy sasa ule mnoma.
Unajua nataka Ndindi. Si Gaddafi.
Yeah,
Si Gaddafi.
Ni mnoma.
Eh.
Wa Diddy.
Ni mnoma.
Yeah, si ni machinery.
Masinari.
Hebu jaribu
Si ni machinery, ni machinery.
We, we.
kumdescribe vile hapo.
Ni mtu ameunga, ako na mwili.
Ameunga aje?
Yaani za gym gym man.
Ametoka kaunti gani?
Yaani ni mtu hata
Eh.
Ni kabila gani?
Amelea tunyama kama ile ng'ombe za kuchinja.
Ofisa Muriithi. Mimi nakwambia huyo mtu ni mnoma.
Eh.
So ndio nawaambia hivi mjipange.
Mimi unajua.
Jipange.
Yaani
Ewe.
Kumbe yeye alituambia turudi.
tunasaidiana. Ni mtu si ati ni mtu
Unaona afande?
Eh.
muhimu, ni mtu
Ndio ni kama ndio kama ni
Kumbe alituambia tumrudishe police station ndio mkuje kuongea na yeye, si ndio?
Mkubwa
si ati tuongee na yeye.
dangerous person.
kama ndio walihusika kwa ile seni yako. Ni kama walikuwa interference hapo hao watu. Ati yako na kifua?
Amejua ameunga, ni mtu gym gym.
Ananyonyesha. Ananyonyesha, ako na kifua ananyonyesha ama unamaanisha nini?
Si ati ananyonyesha, ni mtu amefanya tizi.
Eh.
Amebeba chuma.
Yeah, amebeba chuma.
Amefanya tishi. Nani anafanya tishi? Chindi hatuyafanya. Chindi tunakula, chindi tunakula na kulala ama unamaanisha nini?
Kwa hivyo ametrain Russia na Israel.
Yeah.
Sasa unasikia.
Nikuulize, ametrain Russia na Israel.
Kuna
Yeah. Si ndio maana na si tuko hapo kusaidiana Muriithi.
kwe sasa sikia. Wacha kejeli, tunasikia uko na kejeli.
Siko kejeli.
Kifua si kitu, kifua si kitu kwa sawa.
Si ndio nawaambia mapema mapema.
Tunatumianga hapa sawa? Eh?
Haya, sawa.
Tunatumianga hapa sawa?
Sawa.
Ingekuwa ni kifua ni kitu hata ndovu ile tu inauliwa.
But mimi najaribu kuwasaidia.
Sawa, unasikia?
Najaribu kuwasaidia.
Nikuulize, Diddy alikuwa anatoshana aje kwani?
Alikuwa ngine anatosana aje?
Kwani Diddy alikuwa anatoshana aje?
Anatosana aje?
Diddy alikuwa mkubwa?
Eh?
Na Diddy ako chini?
Sawa, ko chini sikatai.
Kifua si kitu gani unatutishia na kifua?
Lakini huyu ni mkubwa sana.
Okay, ni sawa.
Huyu ni mkubwa sana, afisa Muriithi.
Eh.
Ya Russia.
Kama afisa Muriithi anasema yeye ni gym gym na ako na tumbo.
Eh. Ni mtu high train. So ile kitu tatumia, ile kitu
Wanasema ni mtu
Train.
tunatumia, tatumia akili sasa.
He.
Unajua ule anatumia mwili.
Huyo ni mercenary.
Unaona? Na sisi tunatumia akili.
kwa
Unaona? Huyu ni kumteka
Najaribu
unajaribu kutoka,
kidogo.
kuwasaidia, si ati
Huyo mwili si kitu
unajaribu kusema
mkienda kumshika,
hiyo kifua hapa na hiyo hakuna kitu hapo.
na yeye.
yaani mkienda kumshika mko mmejipanga.
Hiyo hakuna kitu. Huyu anatumia nguvu. Eh, huyu anatumia nguvu lakini akili hana.
Ni mtu unajua mtu ametrain Russia na Israel. So ndio unataka msaidiane mwende
Niulize madam.
Na wacha kuongea kama karuru
mshike.
Huyu mtu ametrain
naye.
Si niko nawasaidia kuongea everything.
overall, ametrain general, vita general
Eh.
Yeah.
mpaka ya
Na anatumia mpaka silaha.
Yote everything. Yaani hata boma anajua kutega.
Ndiye analinda hiyo mtu. Eh?
Yeye alikuwa analinda huyu jamaa.
Ndiye analinda huyo jamaa. Ni kama ndio ile siku naona ni kama ndio mlikuwa mnataka mambo yangu ikienda vibaya mnitumia akanimalisha ama mlikuwa mnataka nani?
Alikuwa analinda huyo Diddy. Sasa najua mimi afisa, mimi nilikuwa ndani. Hiyo ni mambo ya Diddy.
Wacha nikwambie for your information, si ndio? Si umekuwa ofisa?
Swali yangu iko hapa. Swali yangu iko hapa. Huyu mtu umesikia ametoka ni kabila gani kwanza?
Huyo
Huyu ni kabila gani? Ni Mkamba, ni Kikuyu, ni Meru ama ni Mluhya?
Ama ni Mluya ama ni gani?
ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Ni Mkamba. Na Wakamba siku hizi wameanza kukua wakora afande.
Nimeanza kuwa kora.
Hakunanga mtu si mkora.
Yeah. Ah, ukianzia na wewe, si ndio?
Lugha yote ni ukora.
Ukianzia na wewe, si ndio? Ukisema kila mtu everybody ni con man.
I see.
Everybody is not a con man.
Huyu mtu anaishi Nairobi, anaishi wapi?
Because nimekuwa ni nini mimi? Everybody nimekwambia kama mikono ukora.
Ingia
Sawa, nimekubali.
Ile ukora ukiangalia kila mtu
kora, unaona sasa kila mtu ni mkora.
Hata mtafanya mtusonge, mnaona mko nataka mko na
unaona mbona mtu ni ukora. Usonge uende wapi hapa tunataka uanguke. Asonge wapi? Angusha huko.
Songea hapo hapana.
Anguka ile huko.
Songea hapo, asimame hapo, simama hapo.
Sere.
pole pole yawa.
Pole pole gani? Ya kitu gani? Pia tumia bana huruma na mtu kama
Mnaniumiza.
Yawa ni wewe.
Must revenge everything. Kila kitu mlikuwa mmepanga imefail. Na ni mpaka nitarevenge kila kitu. Nauliza namna hii.
Bado nikwambie kitu.
Sasa uta revenge Mr.
So hiyo ni information hiyo mtu ulikuwa unapeana ni
Muriithi na nimewaambia.
Nani unaita Mister?
Sisi mmesema niwaambie.
Mimi naita Mister. Unaita nani Mister?
Kwani wewe ni Mister?
Kuna kitu moja hivi.
Nani unaita nani Mister?
Wewe kwani ni Mrs ama Mr?
Maswali sitaki, weka mikono chini ama nikuvunje.
Sikia vile ameanza comedy hapa ati this is hapa mister.
Unaona hii mguu? Unaona hii mguu hii? Hii mguu.
Usikanyage mguu yangu.
Hii mguu nitakanyaga itoke usha.
Swali nilikuwa nataka kuuliza yeye ni moja. If you are really willing to help, acha kunisupport na mimi, pumbavu wewe. Unajisupport na mimi aje?
Eh.
Unajisupport na mimi aje? Kwani mimi ni bwana yako?
Unaona hii vitu hii? Hii vitu umeweka hapa hii.
Hii ni nywele zangu.
Hii nitachoma.
Hujanyoa hadi saa hii.
Inyolewa hadi sasa.
Itachoma. Nakwambia utapigwa kifara.
Sasa mbona ninyoe? Hii ni dread.
Utahakikisha umepigwa kifara.
Afande.
Na hata sioni mahali utapigwa kifara. Wewe ni chakula ya mamba. Nimekuambia leo hata situmii Sitatumii.
Chakula ya siafu.
Sasa mimi najaribu tunasema tusaidiane, mnaniambia chakula ya siafu.
Me, what I want to know from this woman, nyamaza ama ikuwe kofi. If she's really willing to help us, tuambie huyu jamaa anakaa juu, sababu mimi na afande Mureithi na afande Enoch tunajua kwenye jamaa anakaa. In fact tumekuambia kitu tunajua, sisi tunajua. But ile kitu sisi tunajua, wewe hujui.
Na sasa mbona That's why sisi tumesema tucooperate.
Na wewe ni criminal. So tuambie mtu anakaa wapi if you really want to help us. Mtu anakaa wapi? Sababu sisi tuko na ushahidi. Mtu anakaa wapi?
Nimesema anaitwa Pius.
Anakaa pande gani?
Ako Eastleigh.
Ako 20.
Ako Eastleigh.
Umesema hata
Ni huko. Si mmesema mnajua mali yako.
Ngoja, ngoja utulize maswali. Wewe unatuliza maswali kama nani?
Na Saika anafanya nini? Saika anafanya nini kwa mani gym?
Unaangalia nini juu?
Saika anafanya nini?
Anaendanga huko sometimes.
Anafanya nini huko Saika?
Sasa sijui afisa.
Si jamaa tunajua jamaa mpaka kuna gym. Hapana, si unajua jamaa mpaka kuna gym.
Sasa maybe kama ako na gym huko Saika, but mimi najua anaishi Eastleigh.
Anafanya nini Saika? Anafanya karate huko Saika ama training?
Na huyu jamaa sahi anafanya gym afande Mailo.
Jamaa
Na anaonekana ako na weapon, si ndio?
Maybe ako na gym huko.
Illegal arm.
Huyu jamaa ni gym instructor. Huyu jamaa he owns a gym.
Kila kitu.
Kwa hivyo kuna uwezekano hata ako na vijana hapo ametrain hapo hapo wakora wakora.
Kwa hivyo inamaanisha bado huyu ni mtu mbaya sana.
Anaweza kuwa kuna vijana pia ametrain hapo, si ndio?
Ametrain train.
Kuna vijana ako naye hapo ana usikie ni instructor mpaka awe na kikosi yake anatrain, si ndio?
Lazima
Nikuulize swali.
Na anawatrain na nini gym na nini ingine?
atakuwa na lazima atakuwa
Gym na nini ingine?
Taekwondo na karate.
kuwaonesha kutumia silaha hivyo mpaka karate.
Shida gani? Shida gani? Kwa hivyo ako na baraka yake hapo.
Si bunduki.
Jibu haraka.
Si nimewambia.
Mailo. Sasa afande Mailo, mahali imefika, tunahitaji enough backup.
That's why hivyo.
Tujue vile tutaarrest huyo mtu. Tujue vile tutaarrest huyo mtu. Na hapo naona mpaka hata risasi zitatembea kidogo. Kopa mpaka ifanye kazi hapo.
Unasikia hiyo?
Eh?
Na nikuulize swali.
Sasa umesikia huyu mtu ako na kikosi. Unasikia ako na kikosi enough.
Lazima ametrain train vijana huku.
So, swali yangu afisa.
Ametrain na ako na weapon, ako na weapon, ako na
Lazima ametrain train vijana huku kando kando.
Officers, eh? What I wanted to know from this woman. Does Diddy really do the same business? Not Diddy, the bodyguard. This Pius.
The bodyguard.
Does he do the same business with Diddy?
Alikuwa tu bodyguard wa Diddy.
Ati alikuwa kwanza umesema ama ndio ama anahusika pia mambo ya South Africa, hiyo maneno ya King
Alikuwa tu bodyguard.
Anaweza kuwa anahusika vyovyote vile kwa hiyo biashara.
na nini na nini na nini, na uongee, tunataka usaidiwe.
Sasa hapo sijui, mimi najua naongea ukweli.
Tunataka usaidiwe.
Mimi ndio maana na
What about unajua yule msichana alikuwa amekidnapiwa na Diddy, kuna yule mtu alikuwa anasema alikuwa anakuja kwa nyumba anaongelea kwa ile room ile ilikuwa na
Na nimekwambia ukiongea unaweka mikono chini.
Ama anaweza kuwa ndio na huyu driver.
South Africa. Na unajua hiyo inaweza ama ni huyo driver.
Ama huyu bodyguard anaweza kuwa ndio driver.
no, bodyguard ako tofauti.
Unajua afande Mailo,
Bodyguard ako tofauti.
Yeah. Huyo ako tofauti.
kwa hivyo driver na bodyguard wako tofauti.
Yeah, ako tofauti kabisa.
Mrefu, unasikia hiyo maneno?
Huyo hata ni si mtu hivi hivi afisa, ndio maana nawaambia najaribu kuwaambia sikiza.
Mbona na driver na hapo pande gani? Dubara wacha hivi hivi nani hivi hivi? Unamaanisha wewe sio hivi hivi, sisi ni hivi hivi ama? Na nimekwambia weka mikono chini.
Najaribu kusaidiana na nyinyi.
Do not point me. Wacha kunipoint.
Ni mtu amejipanga.
Weka mikono chini. Amejipanga aje? Ni bilionea, ni trillionaire ama ni bilionea?
Not bilionea kwa mambo ya silaha na mavita.
Ako na weapons.
Yeah, ako na weapons.
Ako naye.
That's why I'm telling.
Na ako na na ako na
Hakuna haja niwaambie hivi na muende tu hivyo mkufe.
Kuna biashara ingine anafanya apart from hiyo mambo ya nini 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 majim sijui nini.
Ni hiyo tu. Ni hiyo.
Unajua kuna gym yake iko? Wewe unajua?
Gym, hiyo gym yake ndio sijui, najua mahali anaishi ni Eastleigh.
Unajua mahali anaishi? Ako
Na sasa si umepata sisi ile kitu tunajua wewe hujui. Kwa sababu wewe alikuwa anajua mambo ya Saika.
Yeah.
Unajua kweli?
Mimi sikuwa najua, sijui Saika.
Tunajua mpaka mahali iko Saika. Na unajua unatupisha huyu lazima wao anajua.
Unajua mpaka gym yake.
Unajuana na yeye, wewe
Hapana.
Unajua mpaka kwenye gym yake iko.
unatupisha nini unatuambia?
Umesikia?
Sijui.
Unajua mpaka kwenye gym yake iko.
Nini?
Tunajua mpaka kwenye gym yake iko.
Hebu rudi usimame hapa, simama hapa.
Ate nyinyi.
Rudi rudi hapa.
Sasa ni nani? Kwani nini?
Si nyinyi ni sisi.
Songa hapa. Mani kubrush na hii brush.
Songa hapa.
Ama afande Mailo ni mahali sasa ni vile
Brush tena.
Kinga sana.
ni vile hauna hajatupatia enough information. Hii mtu ningemalizana naye leo. Kama ningekuwa na enough information, hii mtu sioni kama kuna sababu yao kuishi tena.
I think up to there. Afande, I think up to there we are supposed to discuss this woman, what to do with this woman because sitaki
Mimi naona the best way, hata hakuna kudiscuss.
sita
The best way ni direct to ahera. One leg. Unaimbia wimbo ya kuteremsha chini mara moja.
Afisa, mbona sasa? Si nimewambia kila kitu yenye nilikuwa tumewasaidiana.
Mimi naona hii mtu abatiwa one leg, huyu mtu habana. Ya hata habana.
Najua wenzako washaenda.
Tumesaidiana tena, si tumesaidiana tena.
So far sijawahi kitu mwanamke, huyu mwanamke kitu ametuambia yenye hatujui. Na ni we knew everything.
Ile information yote anapeana tunajua, na hata tunajua zaidi kuliko vile anajua.
Tulikuwa tunajua. Umesikia?
Huyu si ati ajui, si ati tunajua kuliko vile anajua. Ni vile tunajua anajua ni kutupicha. Unajua kitu ya kwanza hii ni ofisa. Kwa hivyo ana ujinga ujinga hapa ya kutudanganya hapa, kutusoma soma akili.
Unaonaje irudishe prison ama irudishe prison ama iangushwe hii mtu?
Madam, sio wewe tusoma psychology sawa? Hii mtu mimi naona
Arudishe prison, unajua?
Mimi nifunge, sijakataa kufungwa.
nakupea 3 days. Nakupea 3 days. Huyu rudisha ndani. 3 days.
Hii mtu nitakuonyesha mahali nitaweka kwa nikatupe huko huko samaki wa kule huko. Huyu hata sioni haja ya kuharibu mali
Time.
Kwa hivyo hata amunionee huruma tena after nimewaambia the all.
ya serikali ati nimpige risasi. Risasi serikali imegharamika. Hakuna haja nikule yeye kopa kopa imegharamika.
Kushinda tukibeba yeye na Land Cruiser hapa kila mahali kila mahali. Nani utamaliza mafuta ya serikali.
Ati sawa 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 sawa. Wewe umetusumbua mpaka lini? Mpaka saa hii mimi ulikuwa unataka kunimaliza. Sasa wewe utanimaliza na mimi lazima nikumalize.
Sasa hata hakuna information ya maana unapeana.
Unakuja kutuambia ati ako na kifua, sijui tusiende hivi hivi, sijui wewe unafikiri kifua ni nini?
Hakuna kitu ya maana. I thought ukisema nianguke chini, umeona utoke. Ulikuwa kuna kitu ulikuwa
Sisi
Na si nimewaambia hii yote.
umetuambia nini?
Sisi tunatumia akili, hatutumii kifua,
Umesema nini?
Ni nini nimewaambia?
sawa? Sisi hatutumii kifua, si ndio?
Mimi nashindwa.
Tungekuwa tunataka kifua tungeenda kupata ndio kutafuta ndawa ya kutafuta kifua.
Mimi nashindwa. Anasema ati ametusaidia. Madam, do you know whatever you have told us, we knew it.
Na more than hiyo unatuambia. Hiyo unatupisha kama
Ulikuwa unajua tunajua kama OCS anahusika kwa hii kesi. Ulikuwa unajua tu kama tunajua.
Sasa mimi niko ndani singejua kama mnajua afisa.
Mbona wewe kama ulikuwa unajua unataka kutusaidia, the moment you were arrested, the first very first day, you could have told us that information.
I told you Diddy alikuwa ananitishia. Sasa ningewaambia aje?
Nakutishia nini? Sasa yuko wapi kama ulikuwa anakutishia?
wewe sasa unatupisha na unatupeleka hivi.
Hayuko.
Hii mambo yote huko unajua itajulikana. Kutoka huko ulienda, kutoka huko, kutoka vile mnafanya mambo yenu ya upushi upushi hapa, kutesa society hapa, kirani inalalamika, everybody analia sababu yako, wazazi wamelia, watoto wamekufa for nothing, watoto hawana makosa na tumejua yote.
Hiyo nimeomba msamaha, nimeomba msamaha kwa hao wazazi.
Kwa hivyo hiyo unakuja kutupicha picha hapa tutajua. Unaomba msamaha nani? Omba Mungu msamaha, bado omba mtu msamaha.
Si kwa hao wazazi.
Naona tufanye hivi. Hii mtu afande, turudishe station. Kama mkiona tupeleke turudishe kesho prison. Turudishe prison ama tuangushe chini.
What about na huyu mtu hata anaweza kuwa anajua vile unaona ule ofisa alikuwa kwa
Hii mtu angusha chini. Wewe wacha tufanye hivi. Hapana, hata hakuna kuenda kuitana private Kamukunji kwenda kuitana Kamukunji.
ule ofisa ulikuwa unasema anaitwa Anthony, ni Anthony ama ni
Wacha nimwambie akisikia. Nakupea 3 days.
Anthony.
Nakupea 3.
ule ofisa ulikuwa unasema anaitwa Anthony, ni information gani unajua yake?
Wewe.
Wetu alikuwa anapeana information tu ku
Na nimekuambia mikono, nani nini unarusha mikono?
Weka mikono chini. Afande mwambie, mwambie.
Unataka kupiga hapa ndeno?
sasa niweke chini na
Pesa siku ngapi afande?
Nimekupea 3 days only, sawa? 3 days. Usiponipatia clear information. Wacha unanipicha picha, unanipicha vitu najua, unati hujui bodyguard anakaa wapi na sisi tunajua Saika, sawa?
Sawa. Sawa.
Eh?
Hii mambo
Na ataniambia mpaka ile wakati mlifanyia afande Mailo ile kitu ulimfanyia. Kama alihusika na huyu dereva unaita dereva sijui nini. Sijui kifua unaita kifua. Ni si hapa anatambua kifua.
iko hivi.
Tumemaanisha watu wengi wako na kifua.
For your information, hiyo Eastleigh unataja si ati ako na nyumba Eastleigh. Jamaa anakaa Saika, Eastleigh anaenda kununua kwa Eastleigh anaenda kununua hizo nini kwa Wasomali huko.
Anajua ni vile anakupeleka
Ni Diddy alikuwa anasema hivyo time. Sasa singejua.
wacha kurusha.
Usiniletee ujinga wewe, usiniletee ujinga. Twende hivi. Twende hivi. Upande gari pale.
Kuja hapa.
Twende pale.
Baa hii tarehe zako.
Pole pole.
Bebeni hii mtu chini.
Baba penda.
Twende hivi. Pole pole kitu gani?
Sasa hata mkinipeleka pia na mimi kiwete.
Wewe, enda. Wewe unaweza toroka hata ukiwa kiwete, unaweza ruka ruka uende hata ukiwa kiwete.
Sasa nirukeruke aje na mmenishoot.
Wewe.
Twende hivi.
Hata mimi sasa sina nguvu.